Mkuu wetu wa kanisa Baba Askofu, kwanza na mimi kwa niaba ya Wanabusokelo nikushukuru wewe askofu wetu, wachungaji wote mliopo, viongozi wa serikali kwa nafasi zenu mbalimbali, Wakristo wenzangu msiokuwa Wakristo, Wanabusokelo wote tuliojumuika hapa. Hatuna neno kubwa la kusema mbele yako zaidi ya kumshukuru Mungu kwa jambo hili kubwa na la baraka ambalo linafanyika kwenye eneo letu la Busokelo. Baba Askofu, mimi hii kata tuliosimama ndio nyumbani kwetu.
Mchifu huyo.
Kama nusu kilomita kutoka hapa ndipo nyumbani kwa wazazi wangu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Lakini pia na mimi naungana pamoja na wana Lusanje. Baba Askofu, kwa uchache niseme, Mungu anapoleta wazo, anapotaka kufanya jambo kwenye eneo lolote, anaweza akaleta jambo au wazo kwa mtu mmoja, alafu yule mtu akaleta mabadiliko kwa kuwashirikisha watu wengine. Nawashukuru sana wana Lusanje, namshukuru sana ndugu yangu Meshaki. Na mimi Baba Askofu na wasita kumtaja Meshaki. Meshaki ni mtu wa ajabu kidogo, hapendi hata kumtaja taja hapa.
Yeah, hafurahi.
Mara nyingi nikiongea naye, ukimuuliza habari ya ujenzi, anasema tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri, tutaweza tu sisi wote. Kwa hiyo ni mtu mnyenyekevu, ni mtu ambaye kwa kweli tunashukuru kwa wazo ambalo Mungu ameanzisha ndani yake. Linaendana na ushauri ulionipa tarehe 4 mwezi wa kwanza kwamba ukutane na wachungaji na Wakristo uwaambie jambo linalohusu dini na maendeleo. Baba Askofu uliniambia mkiwa na Baba Askofu Mwakihaba, na nadhani hili lilofanyika hapa ni mfano halisi kwamba kuna nyumba ya Mungu iko hapa inajengwa, kuna shule, kuna hostel. Mungu awabariki sana watumishi wao kufanya hivyo. Bila kupoteza muda sasa, Baba Askofu, mimi nilipokuja hapa tunafahamu kwamba bunge linaendelea, na mimi nikajaribu na kuomba ruhusa, isingeeleweka kutokuwepo kwenye umati wa namna hii. Kwa hiyo niliwaomba rafiki zangu wachache wanichangie kuungana na wenzetu wa Lusanje katika kufanya kazi hii. Niliwaomba wabunge wengine wa mkoa wa Mbeya waniunge mkono. Baba Askofu, wabunge wa mkoa wa Mbeya wameniunga mkono, wamenituma kwamba wao watatoa shilingi milioni 10.
Haleluya.
Na Baba Askofu, na mimi kwenye hizo milioni 10, kwa sababu na mimi ni mtu wa Lusanje, ni mtu hapa Mpombo, nimeongeza milioni 5.
Amen.
Kwa hiyo Baba Askofu, mbele yako hapa nitawakilisha milioni 15. Nafanya